Karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Karibu katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, uko nami Adamu Hussein. Lakini tunazungumza nini? Ni mipango ya nchi za magharibi kupanga kuipa hasara Urusi. Kivipi? Endelea kuwa nami ni kufahamishe kuhusu hili linaloendelea kwa sasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, Maria Zakharova, amesema kuwa nchi za Ulaya zinapanga kuipa hasara Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Maria Zakharova anasema kwamba hili ni kutokana na kile kinachojiri wakati huu baada ya kuthibitisha nchi hizo za magharibi kuingilia kwao moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine. Maria Zakharova ameeleza kuwa nchi za magharibi ambazo bila kuficha zinataka Russia ipate hasara na maafa makubwa katika vita hivyo, kwa mara nyingine tena zimethibitisha kuhusika kwao kwa moja kwa moja katika mzozo huko Ukraine. Zakharova ameongeza kusema kuwa nchi hizo hata hazifichi ukweli kwamba ndizo zinazoratibu mipango yote ya kijeshi na zinaendelea kuwapanga wanajeshi wa Ukraine na kuwapa mipango ya kimkakati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi amesisitiza kuwa nchi za magharibi ambazo wazi wazi zimetaka Russia ipate pigo kubwa katika vita vya Ukraine, kwa mara nyingine tena zimethibitisha kuhusika kwao moja kwa moja katika mgogoro wa sasa huko Ukraine. Kupitia gazeti la New York Times ambalo limeripoti kuwa hadi kufikia mwisho wa mwezi huu wa Aprili, Ukraine inapaswa kuandaa vikosi 12 vya wanajeshi wapatao 4,000 kwa ajili ya kutekeleza operesheni ya kushtukiza dhidi ya Urusi. Hanna Maliar, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine, mara kwa mara amekuwa akitoa wito kwa vyombo vya habari kukaa kimya kuhusu operesheni hiyo ya kushtukiza ya Ukraine. Hata hivyo, mamia na maelfu ya watu wamefariki kutokana na vita hivi vya Urusi na Ukraine, na jambo ambalo wengi wamekuwa wakipinga na kutaka mazungumzo yafanyike ili tu mzozo huu uishe. Baadhi ya mataifa ya magharibi, kama ambavyo aliwahi kuzungumza waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov, amesema nchi hizo za magharibi hazitaki kumaliza mzozo huu wa Urusi na Ukraine, na hivyo wakati huu wanahitaji kuona Urusi ikipata hasara kwa kiasi kikubwa. Nchi hizo zilipanga mambo mengi, miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuweka vikwazo vingi dhidi ya nchi hii ya Urusi. Lakini wakati huu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliwaambia watu wa magharibi kwamba kamwe hawataweza kuipa hasara Urusi kwa kuunga mkono upande wa Ukraine katika mzozo unaoendelea baina yake na Urusi. Kadhalika, katika vita hivi vya Ukraine, ziara ya Papa Francis huko Hungary, moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza siku ya leo ya Ijumaa katika siku ya tatu ya safari yake ya kwanza, ameelezea juu ya kuumizwa na vita hivi vinavyoendelea huko Ukraine. Kilichomweka mbali ni msimamo mkali wa kuwapinga wahamiaji wa Waziri Mkuu Viktor Orban, tofauti na huruma ya papa huyo mwenye umri wa miaka 86 kwa wakimbizi wote. Kinachomleta hapa sasa, kando na uungaji mkono wake wa Wakatoliki, ni vita vya Ukraine. Hungary na Ukraine zinashiriki mpaka wa kilomita 134 sawa na maili 85. Lakini tofauti na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, Orban amekataa kuunga mkono msaada wa kijeshi kwa Kiev na kudumisha uhusiano na Vladimir Putin pamoja na Urusi. Bwana Orban anatajwa kwamba huenda pengine amekuwa mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, jambo ambalo linatajwa na watu wa magharibi kutokana na fikra zao. Lakini kile alichokisema Bwana Orban kwamba katika vita hivi, ingawa yupo katika Umoja wa Ulaya, hakutaka kujihusisha moja kwa moja katika vita hivi kwa kuunga mkono upande mmoja. Itakuwa safari ya kuelekea katika Umoja wa Ulaya, lakini pia katikati mwa Ulaya ambapo pepo za barafu za vita zinaendelea kuvuma, Papa alisema kabla ya ziara yake, huku akiuomba ulimwengu kupambana kumaliza vita hivyo. Papa huyo wa Argentina amekuwa Ulaya Mashariki hapo awali mnamo mwaka 2019 kwenda Romania na mwaka 2021 kwenda Slovakia. Akiwa njiani kuelekea Slovakia, alisimama kwa saa kadhaa ili kusherekea misa huko Budapest, tukio la kufunga kongamano la kimataifa la Ekaristi. Hata hivyo, aliahidi kurudi na diplomasia makini ya Hungary. Ilisababisha ziara hii ambayo inaonyeshwa na vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali kama ushindi wa diplomasia kwa serikali ya Orban, hata nafasi ya kukomesha kutengwa kwake kimataifa kuhusu vita vya Ukraine. Papa yupo pamoja nasi.
Kilitangaza kichwa cha habari katika gazeti la Alhamisi la Magyar Nemzet, kinara la kila siku la chama tawala cha Fidesz. Ziara ya Papa, ambapo makala ilieleza, ilikuwa ni uidhinishaji wa kile kinachojulikana kama sera ya amani ya serikali nchini Ukraine na sera zake za kuunga mkono familia za nyumbani. Katika siku ya jana Alhamisi, hata hivyo, mkuu wa jeshi la Hungary Romuluzi Zusiz Sendi alifutwa kazi bila sababu zilizotolewa. Uvumi wa vyombo vya habari ulijikita kwenye madai ya tovuti mpya uchunguzi Atlazo kwamba helikopta za kijeshi za Ufaransa ziliwasilishwa Ukraine kupitia kambi ya anga magharibi wa Hungary. Mtazamo tofauti wa ziara ya Papa unatokana na Andras Hodaz aliyekuwa kasisi wa kanisa Katoliki la Roma ambaye hivi karibuni alijiuzulu kasisi kwa sababu za kutofautiana kimaoni na kanisa. Hata hivyo, wakati huu nchi za magharibi bado haziko sawa katika kuunga mkono vita huko nchini Ukraine. Baadhi ya nchi bado zinaungana na Urusi kutokana na uhusiano wao wa siku nyingi, lakini baadhi ya nchi ambazo ziliamua kuweka vikwazo kwa Urusi bado zinapambana kuhakikisha Urusi inapata hasara katika vita hivi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba nchi za magharibi pamoja na Urusi zilikuwa na uhasama wa siku nyingi, uhasama ambao ulianzia wakati wa vita baridi, ambapo upande wa nchi za magharibi ukiongozwa na Marekani ulijikita zaidi katika ubepari, jambo ambalo lilikuwa likikataliwa mno katika nchi za mashariki mwa Ulaya, hasa nchi ya Urusi iliyokuwa kinara wa USSR ama Umoja wa Usovieti. Hata hivyo, jambo hili linatajwa bado linaendelea, na ndio maana wakati huu nchi za magharibi zinatamani kuiona Urusi ikipata hasara hasa katika vita hivi. Imejaribu kuweka vikwazo vingi, vikwazo ambavyo kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya uchumi na mambo mengine ya kisiasa pamoja na diplomasia, wanaona ni vikwazo ambavyo havikufanikiwa kwa 100%. Na baadhi ya wachambuzi wanasema pengine walau 75% Urusi imeshinda vikwazo vilivyowekwa na watu wa magharibi. Na kwa nini wanasema hivyo? Wakati huu baadhi ya nchi za magharibi zinajitahidi kurudi kuunga mkono upande wa Urusi, si katika vita, lakini katika masuala mengine hasa ya kiuchumi. Na wakati huu zinajitahidi pia kuhakikisha hazifuti ama hazipotezi uhusiano wao wa siku nyingi pamoja na Urusi. Ikumbukwe moja kati ya nchi za Ulaya ambazo pia ni wanachama wa NATO ni pamoja na nchi ya Uturuki. Rais wake Recep Tayyip Erdogan, yeye binafsi katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine alijikita zaidi katika kutafuta suluhu, na wakati wenzake wakipeleka silaha huko Ukraine, yeye moja kwa moja alikuwa akihakikisha kwamba mzozo huo unamalizika kwa kuhakikisha mazungumzo yanakuwepo baina ya pande mbili, kwa maana baina ya upande wa Urusi na upande ule wa Ukraine. Lakini kinachoendelea wakati huu ni nchi hizo za magharibi sasa kuona ni wakati sahihi wa kuimaliza Urusi kwa kuiwekea vikwazo vingi, lakini kupeleka makombora mazito huko nchini Ukraine na kuhakikisha kwamba wanaoendelea na vita hasa upande wa Urusi wanashindwa katika vita hivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa vimemaliza maisha ya raia wengi. Lakini zaidi, mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, tuendelee kushuhudia kitakachojiri katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Nani atakayeshinda katika mzozo huu? Ni Urusi ambaye anahakikisha kwamba anamaliza vita hivi kwa ushindi huko nchini Ukraine, ama ni Ukraine ambaye anapewa msaada na watu wa magharibi? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.